Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha leo, na nilisema wiki hii yote tutajifunza namna ya kung'arisha ngozi ya uso wako bila kutumia mafuta yenye chemical au kutumia losheni ya kukuchubua, lakini unakuwa unatumia tu vitu vya asili vya nyumbani. Na vitu tutakavyohitaji kuwa navyo leo, tutahitaji kuwa na yai. Mimi na yai hilo moja la kienyeji, kwa hiyo nitahitaji ile yai moja, lakini pia nitahitaji unga wa mlongelonge. Huu ni unga wa mlongelonge na hivi ndivyo jinsi unavyoonekana. Huu unga ni mzuri. Yaani leo nitakuwa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Ina maana njia hii itakusaidia tena njia ya tatu. Ina maana dawa hii inasaidia kuondoa chunusi, muwasho, matatizo yani yanayosumbua ngozi yako. Dawa hii ni nzuri sana, itakusaidia. Lakini pia yai, kile kiini chake cha njano kitakusaidia kung'arisha ngozi yako kuwa vizuri na yenye kupendeza. Lakini ute wa hili yai pia utasaidia kama mtu una makunyanzi, ngozi yako imelegea, itasaidia kukaza ngozi yako, yani kuwa tight kutokana na ule ute wa yai. Kwa hiyo nitaanza kwa kutoboa yai langu kwanza, na tunatenganisha ute na kiini. Kwa hiyo nitaanza kwa kutoa ute kwanza, ute wote. Na huu ndo ute tuliopata. Ina maana kiini bado kipo humu kwenye yai. Ina maana nimetoa tu ute. Huu hapa ndo ute tuliopata huu. Huu hapa. Huu ndo ute niliopata. Ina maana humu hamna kiini, ni ute tu peke yake. Kwa hiyo tunaupiga piga huu ute mpaka utoe povu kabisa. Baada ya kuwa umetoa povu kama hivi, unaweza ukaona una povu kabisa ila hapo. Kwa hiyo huu tunauweka pembeni ili tuanze kuchanganya mlongelonge pamoja na kile kiini cha yai cha njano. Kwa hiyo nitauhamisha huu ute niuweke kwenye chombo kingine ili niendelee kuchanganya mchanganyiko mwingine. Kwa hiyo nitaumimina huu ute wote humu. Unaweza ukaona una povu kabisa. Kwa hiyo nitaweka kando. Alafu nitachukua kile kiini cha yai sasa, hiki cha njano chote. Baada ya hapo nitachukua nipime kijiko kimoja cha mlongelonge, kijiko cha chai. Kwa hiyo kijiko cha chai nitatumia haka ka kijiko kadogo, ka kijiko kamoja, na kanajia kabisa mpaka na mlima hivyo. Baada ya hapo nitaweka humu. Baada ya hapo nitachanganya vyote kwa pamoja, yani mlongelonge pamoja na hichi kiini cha yai. Unaweza ukaona mchanganyiko tunaopata ndo huu. Unaweza ukauona huu ndo mchanganyiko tuliopata huu hapa. Mlongelonge pamoja na kile kiini cha njano cha yai. Kwa hiyo tutakuwa tumepata mchanganyiko wa vitu viwili, ambapo kitu cha kwanza tuna ute wa yai huu hapo, alafu pia tuna hii mlongelonge pamoja na kiini cha yai. Sasa jinsi ya kutumia, kwanza unasafisha uso wako. Kama una makeup unazitoa, una maana unanawa uso wote, unakuwa hakikisha uso wako ni msafi. Baada ya hapo unachukua mchanganyiko huu unaupaka sehemu zote za uso wako, sehemu ambazo una chunusi au yenye una madoa, sehemu hii unapaka uso wako wote. Unaacha mchanganyiko huu kwa muda wa dakika 10, alafu unaenda unanawa na maji. Kama una uso wa mafuta unanawa tu na maji ya baridi, ila kama una uso mkavu unanawa na maji ya uvuguvugu. Kwa baada ya kuwa umepaka hii, unakausha uso wako na taulo. Baadaye unaweza ukatumia brush au hata unaweza ukatumia mkono ukapaka huu ute wa yai ukaupaka usoni kwako kama layer fulani tu hivi usoni. Unaacha kama dakika 5, haichelewagi kukauka hii. Hakikisha uso ukifanya hivi, yani hauvutiki, uko tight, Hapo pia unanawa na maji tu ya kawaida. Ina maana hapo umerudia mara ya pili. Hii itakusaidia kuondoa chunusi na kung'arisha ngozi yako, lakini hii pia itakusaidia kuondoa makunyanzi usoni mwako. Nicho tu nitaka nishare na nyie, na kwa njia hii unaitumia kwa wiki mara tatu, yaani unaweza ukatumia Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, sio kila siku. Kwa hiyo ngozi inatakiwa unaiacha siku zingine inapumzika. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo kama utakuwa umependa, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment hapo chini. Nimeona watu jana video yangu mmecomment kwamba niwaonyeshe jinsi ya kumoisturize ngozi kwa kutumia vitu asilia. Ndio video zitakazokuwa zinafuata wiki ijayo. Nitawafundisha njia zote za kumoisturize ngozi yako kama ngozi yako ni kavu. Nicho tu nitaka nishare na nyie, lakini zaidi ya yote nawapenda sana, nashukuru kwa support mnayonionyesha. Mungu awabariki sana. Bye.